Kitendo cha Lowassa kurejea CCM ni pigo kwa upinzani, kwa kuwa alikuwa nguzo muhimu kwenye siasa za upinzani. Mwisho wa kunukuu. Sasa huyu ndugu yangu, jamaa yangu, mimi namuelewa toka mwaka 1973, wote tunazeeka sasa, lakini mwenzangu uzee wake naona unakuja vibaya vibaya. Yaani Lowassa anamtaja Lowassa kuwa ni nguzo muhimu ya upinzani. Ama kweli fedha fedheha. Lowassa mwite nguzo muhimu ya upinzani. Tena Lowassa ametoka mwenzake Freeman Mbowe mwenyekiti, ametumia mtaji wake mkubwa wa kisiasa kumuondoa Dr. Slaa ambaye ndiye aliyekuwa awe mgombea wa Chadema. Kamleta, katumia nguvu zake za kisiasa ndani ya Chadema kuhakikisha kwamba Edward Lowassa anakuwa mgombea. Mwenzake ana kesi. Sina haja ya kuzungumzia masuala ya kesi, mimi mwenyewe na kesi kibao. Kwa hiyo sina haja ya kuzungumzia, mahakama hujui wanaweza kukushughulikia namna gani. Lakini yuko mahabusu, yuko jela. Alau basi kupata fursa ya kusema kwamba mwenzangu nakushukuru kwa nguvu zile za kisiasa ulizozitumia, ukanikaribisha, tukamwengua Dr. Slaa, ukanipa mimi fursa hii, lakini narudi nyumbani. Sasa na Edward Lowassa anasema narudi nyumbani, kamkumbuka Remmy Ongala, engeimba kidogo siku hiyo walipokutana kule CCM. Lakini basi alau yule aliyokufanyia fadhila, unamshukuru, unamwaga, unaondoka tu hivi hivi kweli, hata utu huna. Maalim anasema kwamba huyu ni nguzo muhimu katika siasa za upinzani. Lini Lowassa alikuwa nguzo muhimu? Amekuja tu kugombea urais, kakosa urais, amerudi nyumbani. Na Maalim, nakumbuka mwezi Machi tulifanya kikao cha Ukawa Zanzibar. Kabla ya kile kikao, wakati ule Maalim ni makamu wa kwanza wa rais, kampigia simu Mbowe, Freeman Mbowe, kwamba nahitaji tukutane faragha kabla ya kikao. Mimi hakunieleza kwamba nampigia simu mwenyekiti wa Chadema tukutane naye faragha. Mimi hakunieleza, kaja kunieleza Mbowe. Ananiuliza hivi, Maalim ananiitia nini? Kaenda kumwita, anamueleza kwa taarifa alizonazo Edward Lowassa hawezi kupewa fursa ya kugombea urais kwa tiketi ya CCM. Mbowe, unaonaje tukamleta huyu akaingia Ukawa agombee? Mkuu kiongozi wa shughuli za serikali ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano. Mimi nikawaeleza, jamani, itakuwaje sisi ndani ya Ukawa tunaongozwa na kuunganishwa na maoni ya wananchi? Kama tungekuwa na fursa, tungekuwa chama kimoja. Tunachohitaji kufanya, tumpate mgombea ambaye tunaamini sisi sote tukimuunga mkono ataweza kushinda urais, na akishinda urais atatekeleza yale yanayotuunganisha yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba, mawazo waliotoa wananchi kwamba tujenge nchi ambayo ni adilifu, nchi itakayotumia rasilimali zake kwa manufaa ya wananchi wote. Kwa hiyo tukawa tuna tofauti hapo.
Baada ya hapo, mimi nilipofika Julai, baada ya kuzungumza na viongozi wangu wa Tanzania bara huku, tukaamua kwamba nikatangaze nia ya kugombea urais. Nakumbuka kama tarehe 16 Julai nikaitangaza nia hiyo. Tukafanya kikao hoteli ya Blue Pill pale, nikatangaza nia ya kugombea urais. Nikaeleza kwamba tutapambana na ufisadi ndani ya CCM. Mafisadi wakubwa ambao wanapaswa kuwa jela ndio hao hao wanakwenda kuchukua fomu za kugombea urais. Kitendo cha mimi kutangaza nia ya kugombea urais hakikuwafurahisha ndugu zangu wa Chadema, pia hakikumfurahisha katibu mkuu. Katibu mkuu na mwenyekiti wa Chadema wakaamua tufanye kikao cha viongozi wa Ukawa kwenye hoteli aliyokuwa anafikia, hoteli ya Serena. Tumekwenda pale, kumbe kikao kile lengo lilikuwa ni kunisulubu kwa nini nimetangaza nia ya kugombea urais. Katibu mkuu wangu kwenye kikao anauliza, CUF tueleze. Ye katibu mkuu anauliza kwenye kikao kwamba CUF itueleze ina mkakati gani na imejiandaaje, ina rasilimali fedha kiasi gani cha kuweza kuweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatimaye ikanibidi mimi nizungumze na Dr. Slaa, nizungumze na George Kahangwa, Dr. George Kahangwa alikuwa ameweka nia kugombea kwa tiketi ya NCCR. Nikawakaribisha nyumbani kwetu kwangu, tukafanya mazungumzo. Hatimaye nikakubali Dr. Slaa aweze kuwa mgombea wa Ukawa, tumuunge mkono. Lakini wakati tunafanya hivyo, wenzetu wameshabadilisha gia, wamemkaribisha Edward Lowassa kuwa mgombea. Nikajikuta kwamba hivi kweli Lipumba wende kwenye majukwaa unamnadi Lowassa kwamba huyu ndiyo kamanda wa kupambana na ufisadi. Wanasema mzigo mzito apewe Mnyamwezi, lakini ulikawa mzigo mzito zaidi, hata Mnyamwezi hawezi kuubeba, na ndio maana nikakaa kando. Lakini Maalim Seif naye kaingia CUF kwa sababu amekosa, alinyimwa fursa ya kugombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Kama angepewa fursa, angekuwa na uhakika atapata fursa ya kugombea urais kupitia CCM. Swala la CUF Maalim kuingia wala lisingemgusa. Ameingia CUF kwa sababu fursa ya kugombea urais CCM ilikuwa haipo. Na baada ya kwamba amemsaliti Rais Jumbe, mpaka Rais Jumbe akang'olewa mwaka 1984, CCM Zanzibar wakawa wanamuona kwamba huyu mtu ni hatari. Alipokosa fursa ya kugombea urais ndani ya CCM, ndipo alipojiunga na CUF. Na inaonesha katika uchaguzi wa 2015 kama chama tumepata majimbo 27 ya wawakilishi wamepewa vyeti kwenye baraza kuu katika chumba hiki hiki. Tukaamua wawakilishi wote na madiwani Zanzibar wafungue kesi, na tulikuwa tuna uhakika wangefungua kesi kwa kuwa walishapewa hati za ushindi. Na CCM ilikuwa fikra yao ilikuwa kwenye urais. Hawa wawakilishi wangefungua kesi, tungekuwa leo tuna wawakilishi 27 waliochaguliwa, tungekuwa ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini Maalim alikuwa fokasi yake Kwenye urais, akawatosa wawakilishi, akazuia kesi zisifunguliwe. Ulipokuja uchaguzi wa marudio, baadhi ya wawakilishi wengi walioshinda walitaka waingie katika uchaguzi wa marudio wakiwa na uhakika watapata ushindi katika majimbo yao, nao wakazuiwa, kwa sababu Maalim alijua kabisa kwenye uchaguzi wa marudio CCM wamejipanga, hawezi kupata fursa ya kuweza kushinda kuwa rais. Kwa hiyo tunajifundisha kama vyama, lazima tuongozwe na malengo mapana na sera zetu, na unapata ushindi. Kama vile Zanzibar tulipiga hatua ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Kama chama tulipaswa kuweza kulinda uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Tungepeleka kesi mahakamani leo hii tungekuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Ule ubinafsi wa kwamba lazima niwe rais bila kujali malengo mengine, unaweza kujikuta katika nchi zetu hizi ambazo demokrasia bado ni mchakato, inahitaji kujengwa kwa muda, unaweza kujikuta kwamba hata zile hatua za kisiasa mnazopiga na kusonga mbele, hizo hatua tena mnarudi nyuma. Hivi sasa hatuna kauli yoyote tunaweza kuizungumza katika vikao vya kutunga sheria, hatuna uwakilishi wowote ndani ya baraza la wawakilishi.